Kikombe cha gahawa. Nina hakika wewe ni mzima wa afya kabisa. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea na stori ya Aisha Nurudini na tunaendelea na sehemu ya pili hii leo. Nina hakika umefuatilia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hapa ilipo na bado tunaendelea. Karibu sana tena sana kwenda kujifunza mengi kupitia stori ya maisha yake. Tulipoishia, tuliishia sehemu ambayo Aisha aliambiwa sasa inabidi arudi Moshi, yaani ndugu waliamua kumrudisha Moshi kule alikozaliwa ili arudi akaendelee na maisha kule, ikiwa bado anaendelea na matibabu. Kwa hiyo matibabu yalikatishwa ghafla na yeye akatakiwa kurudi Moshi. Hayo ni maamuzi ya wazazi wake, mamake mdogo pamoja na mama yake mzazi. Nini kiliendelea baada ya hapo? Je, alifanikiwa kurudi Moshi? Na kama alirudi Moshi, maisha yalikuwaje? Na mpaka sasa maisha yakoje? Mimi ni Morris Kembo, Morryk88, na pewa nguvu na madhabahu ya Yesu Kristo inaitwa Fresh Spring Fellowship kutokea Kimara Temboni, chini ya mwonaji anaitwa Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Karibu sana tumsikilize Aisha tuweze kujua kile kilichoendelea. Za siku mbili tatu, Aisha.
Kwema, salama.
Salama kabisa. Tumekutana tena na hii ni sehemu ya pili ambayo tunaendelea na stori yetu na kile ambacho ulikuwa unakipitia. Tulipoishia ni kwamba ilibidi sasa urudi Moshi, na kwenye pesa ambayo ulikuwa nayo wakawa wamepunguza kidogo, kwa hiyo kile kiasi kikawa kimepungua, na si hivyo tu, wakakwambia kwamba inabidi ukatie tiketi ili uweze kurudi Moshi. Ilikuwaje? Ulikubali kurudi Moshi na maisha yakawaje?
Nilikubali kurudi, nikajiandaa, nilivyojiandaa siku ikafika, na baadhi ya vitu vyangu vingine nikaa nimegawa kwa marafiki zangu, yaani kama kuaga. Unaona, baadaye nikakaa muda, siku hiyo ikafika. Nikakaa kwa asubuhi, nikaamka asubuhi, nikapewa maji, nikaandaa, nikajiandaa, nikaoga.
Wakati huo ulikuwa bado na zile antena miguuni?
Ndio. Na mimi kuoga kwangu ilikuwa ni kuchukua taulo na kujifuta tu ndo naoga. Yaani na kibeseni kidogo naekewa pembeni najifuta.
Okay.
Baada ya hapo nikakaa mida alfajiri, saa 1, saa 5 sijaona kitu. Saa 6 mpaka saa 12 jioni.
Jioni. Na ile pesa unayo au uliwapa akakuchukulia tiketi?
Hapana, washatoa wamechukua.
Alichukua nani? Mamako au mama mdogo?
Walichukua mama mdogo. Alichukua mama mdogo. Baadaye nikakaa mpaka hiyo saa 12 ndo naona gari la kuja. Sio mimi naona kwamba nimepigiwa simu naambiwa kuna gari la kuja. Nafikiri itakuwa ni gari lako naondoka marafiki zangu. Nikamwambia sawa, haina shida. Ni kweli kafika pale nyumbani gari, cha ajabu walishuka wamama kama 6 hivi. Walikuja, wengine walikuja na pikipiki. Wakaingia ndani nikawasalimia, lakini ndugu zangu mimi hawakuitika. Kuitika baadaye
Ilikuwa ni gari ndogo, basi au gari ya mizigo?
gari tu ya mtu binafsi ilikuwa ni kubwa.
Okay.
Kwa
Hawakuitika.
hawakuitika. Wakaja pale wakakaa. Mimi mawazo yangu yote si mimi nabebwa na watu wengi. Kwa maana labda nilikuwa najua kama wale wamama wamekuja kunibeba, kuniingiza kwenye gari, lakini ilikuwa sivyo. Baadaye wakawa wanajianza kujiuliza sasa wao kwa wao. Anza wewe, anza wewe, anza wewe, anza wewe. Nikaa nawaangalia, anze nani? Kwani kuna nini? Basi baadaye ndo akaanza mama mmoja akaniambia, hivi wewe hawa ni kina nani? Nikamwambia wazazi wangu. Wazazi wako, kwani wanakuambia kitu alafu hutaki kuwaelewa? Kwani wanafanya makusudi, wanapenda wewe ukae hapo ndani? Nikamwambia hapana. Baadaye yaani kila mmoja anaongea sasa kivyake. Yaani huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, nibaki tu nakaa nalia nalia, unaona. Nimelia sana, lakini baadaye wakanikomandi kuomba msamaha, omba msamaha kwa ajili ya hilo tukio ulilofanya. Tukio gani ile ambalo wameshaniambia zaidi ya mara mbili kujitangaza kwenye redio sija Kubaliana nao. Sasa ndo ilichukua mpaka wameniambia nirudi nyumbani, lakini siku hiyo nashangaa kuona kwamba hawa mama ndo wamekuja wanaambia niombe msamaha. Mimi sikuomba msamaha kiukweli, sikuomba msamaha, nikakaa nikafikiria, nikaa nawaangalia tu, na baadaye wameongea wakamaliza, wakatoka zao nje, kila mmoja wakapotea.
Na mama yako alikuwepo, mama yako pamoja na mama yako mdogo?
Walikuwepo wote, kaka zangu, mama zangu wote, mdogo mama mkubwa, dada zangu wote, wadogo zangu wote walikuwepo wote, lakini hata mmoja hamna alioongea chochote. Hamna hata mmoja ambaye labda angesema anitetee, lakini hakuna. Wote walinyamaza kimya. Ndio.
Ikawaje walivyoondoka?
Walipoondoka hapo nje wanaanza kupiga mahesabu, oh, tupitie wapi? Tupitie baa gani? Unaona, tupitie sehemu gani? Si wana hela ile, lakini ile yangu we, tupitie sehemu gani tukanywe?
Ile ya kwako.
Unaona, mimi nikawa najifikiria, lakini nikaona haina shida. Yule mchungaji akanitumia message, vipi, nimesikia hapo kwenu kuna watu wamekuja wanakuongeleza vibaya. Lakini cha ajabu, baadhi ya majirani zangu wakati mimi nasemeshwa vile vibaya, walikaa nyuma ya nyumba kwenye dirisha, wakawa wanasikiliza kila kitu kinachoendelea. Wakawa wananiambia inabidi tuende polisi tukaseme. Nikamwambia hapana, hao ni wazazi wangu, huwezi kufanya hivyo, huwezi kufanya hivyo, mimi watanielewaje hapa? Nikamwambia hapana, lazima tuende polisi. Nikamwambia hakuna, msiende, utateseka hivi mpaka lini? Nikamwambia hapana. Nikawa nimekataa. Basi ndo kaa hivyo sasa, hata majirani wakawa wanaogopa kufika pale.
Na ile pesa yako yote ambayo watu walikuwa wamekuchangia wakawa wameichukua na wakaenda kunywa pombe baa.
Sijajua kama hata nilikatiwa tiketi au walikula au vipi, kwa sababu ninachofikiria baada ya siku mbili, mamangu alikuwa ni mtu wa kupika hotelini, lakini alikuja pale ndani, alikuja na ndoo ya mafuta, ndoo ndogo, alafu na unga ngano kiroba, na vitu vingi vingi tu alikuja navyo. Sasa sijajua, sijapata kuuliza zaidi, maana ukiwa usema tu kitu kidogo tayari wanakuwa wanakujibu vibaya nini. Ndio hivyo.
Baada ya hapo ikawaje sasa? Baada ya hizo siku mbili ikawaje, maisha yakaendeleaje hapo?
Maisha kiukweli, maisha yangu yalikuwa ni magumu. Maisha yalikuwa magumu. Siku mbili mnaongea mnacheka, siku mbili ndo hivyo. Ukitaka kuenda yani haja, unataka kujisaidia, akiwepo mtu hapo anakuambia ushaniona tu basi umeanza kuniitaita, umeona mimi sina kazi, kwa hiyo nivumilie mpaka muda fulani. Unakaza, yaani ule mkojo unaubana, unaubana mpaka mwenyewe aje akuinue, akuwekee beseni kwa chini. Unaona, lakini kila ukimwambia mama, ukimwambia dada zangu, ukimwambia nani, hamna anayefuatilia hiyo. Hakuna, mpaka unajikuta kila kitu aje hapo unaweka chini.
Pole sana. Sasa zile antena ilikuwaje kwenye mguu wako? Ilikuwaje, zilitokaje au iliendeleaje?
Antena niliweza kwenda kutolewa, zilitolewa hospitali Muhimbili, lakini siku ambayo tumeenda kutoa ile antena ilisemekana kwamba mguu haujapona. Hapo kumbuka nina mwaka na lakini mguu haujaunga kabisa, na zile antena ziko bado zipo. Sasa daktari akasema hapana, hatuwezi kumtolea antena mpaka tumpige x-ray tujue inakuwaje, maana tukimuinua mguu hivi mguu wake unaonekana unacheza, haujashika kwenye antena. Unaona, basi waligoma kusema sisi tunaye tu hela ya kumtoa antena, hatuna hiyo hela ya x-ray kabisa. Waligoma. Basi tunaomba na hela 10,000 tumchome sindano wa ganzi tumtolee antena. Walikataa kusema sisi hatuna. Kikweli nilitolewa na yani bila ganzi zile antena kabisa, yani bila hata panado kupewa, nilitolewa zile antena. Lakini baadaye wakasema, daktari akaniuliza ni wazazi wako, ndugu zako ni watu gani? Nikamwambia ni wazazi wangu kabisa.
Kati ya hao mamako yuko wapi? Nikamwambia mamangu ni yule pale. Basi naomba niitie. Katumwa nesi akamuita hapo nje, akamwambia tunaomba hela kuweza kumfanyia x-ray huyu mtoto. Akasema kikweli daktari, mimi sina hata hela, hatujaja na hela. Daktari mpaka anashangaa, ulikujaje hospitali hamna hela? Unaona, baadaye daktari akasema haya nendeni. Nikaruhusiwa, nikatolewa zile antena, nikaondoka, nikafungwa tu. Yaani nikafungwa kuanzia huku juu mpaka chini na sijui na zile nini za vidonda vi.
Pio.
Jafungwa pio pio. Ni kwa sababu bado kulikuwa kuna operation.
Okay.
Kwa sababu wangefunga pio pio operation ingeoza pia yake. Walinifunga tu kama kitambaa fulani hivi. Kwa hiyo tukarudi nyumbani. Cha ajabu wakati tunarudi nyumbani njiani wakapitia Kariakoo. Wakanunua kila kitu. Kila kitu mimi mpaka kuna mkaka alikuwa ametusindikiza kwa ajili ya kuwasaidia kuwabeba, kuniingiza kwenye gari, kunitoa. Akamwambia mbona mnashangaza sana? Nyinyi si mlisema hamna hela, mbona mmepitia Kariakoo mnanunua? Tena mmepita kununua vijora. Sijui yani wanasema wenyewe walikuwa na shughuli, imebidi wakanunua hivyo vitu. Yaani kweli hapana.
Pole sana.
Asante. Tukarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani tukawa hivyo hivyo tunasalimiana, natakiwa dawa, kuna muda dawa sina, naambiwa meza panado. Dawa za mifupa zile za kusaidia mifupa, naambiwa meza panado. Naambia hapana, naomba ni dozi yangu, dozi sijamaliza. Meza panado, kama hatuna tufanyaje? Naambia basi sawa, na meza kupunguza maumivu. Nikaona hapana, nikaenda nikaa tena ni mwendo wa kumeza diklopa. Na kwa siku naweza nikameza diklopa 10. 10 kwa sababu nakunywa kimoja kimoja. Nakunywa maumivu yakipungua kidogo napata usingizi, yani yakianza yameanza. Na meza tena kingine, yani hivyo. Baadaye ikaja kasheshe nyingine. Panya. Panya walikuwa wananitafuna sana.
Panya.
Panya.
Panya kabisa, hawa panya.
Panya. Yaani nyumbani kulikuwa hakuna panya. Lakini ghafla panya walikuwa wamejaa ndani, lakini kujaa kwao wanakuja saa 2, saa 3 za usiku.
Usiku.
Wanakaa juu ya paa za nyumba. Yaani unaona kabisa wanapita wengi zaidi ya 50 wengi. Taa ikizimwa tu wanashuka wote wanakuja kitandani. Wote tutapiga kelele hapo. Hawatoboi neti. Sijui wanaingilia wapi. Sijui wanapoingilia.
Wanaanza kukutafuna.
Vidole vya miguuni. Wanatafuna vidole vya miguu. Nimetafunwa sana vidole vya miguu, lakini mpaka nikasema basi tena. Hamna, maana ukiwaambia panya huyu hapo wanakuja wanafukuza wanarudi, wanafukuza bana, sisi tumeshachoka kufukuza mapanya yako, kama ni ya kwako shauri zako. Unaona, usingizi kikweli nilikuwa sipati. Unacheza na panya hiyo usiku mzima, ikifika saa 12 huoni hata mmoja. Hata mmoja, lakini ikifika tu ile saa 3 inazimwa hivi, watu wanasema wanalala. Mimi ndo nakesha na panya. Kesha naye panya anakung'ata leo, maumivu unasikia mpaka kesho yake bado unasikia maumivu. Baadaye wakawa wamefanikiwa kunitoboa kweli vidole. Walikuwa waning'ata kidole gumba, kidole cha kati na cha mwisho. Ndio walikuwa wanang'ata miguu yote. Hivyo vitatu tu.
Hivyo tu.
Vitatu tu walikuwa wanaving'ata.
Msikilizaji, ukistaajabu ya Musa utayaona la Firauni. Hapa ni magumu na mazito tunayoyasikia, hakika inashangaza na inafikirisha. Ngoja tuendelee kumsikiliza Aisha, huenda tukajua huko mbele kilichoendelea. Baada ya hapo mapanya hayo bwana.
Panya walikuwa wananing'ata sana. Baada ya hapo kila mara unaletewa dawa hii paka kwenye vidole, vidole vikaanza kutoa usaha kabisa. Usaha unamiminika yani kwenye vidole. Hata mtu akiingia ndani unaona Harufu hii kwanza, afu ukiangalia sijaoga karibu mwaka mzima na yale maji mengi kama watu wengine wanavyoogaga. Afu pale yani hata usafi nilikuwa nafanyiwa kama wageni wakija.
Ndo unafanya
Wageni wakija huwa wanapiga simu, wanaambia bana, sisi tunakuja siku fulani kesho au lini. Na siku hiyo mimi mwenyewe nafurahi, nitafanyiwa usafi, mashuka yatageuzwa. Maana huku chini nilikuwa natandikiwa ule mpira kama mpira wa mama ambao wanaendaga kujifungua ili mkojo usipite, lakini ule mpira utaoshwa vizuri, itakaa yani itakuwa msafi msafi sana. Chakula nitapewa kwa upendo, lakini subiri waondoke,
Hali inakuwa mbaya.
hali inakuwa mbaya sana. Wakishaondoka amani sina. Ndio.
Pole sana. Kwa hiyo kilichoendelea baada ya hapo ni nini, Nurudini? Yaani kilichoendelea baada ya hapo kwenye maisha yako?
Kilichoendelea hapa baada ya kuwa na hizo panya panya nyingi, naona yani visa visa vya ajabu ajabu, dawa nikawa naletewa majani ya migomba, naletewa ndo dawa. Yaani mti wa yani mgomba unaenda kukatwa kunchani, afu yale maji yake ndo unakuja kuwekewa kwenye mguu. Hasa anavyoweka pale ni inauma mara tatu yake. Yaani inauma mara tatu yake, alafu ndo inazidi kuchimba.
Pole sana.
Inachimba ni kesho yake unakuta usando umejaa unamiminika, ina maana hata mtu alikuwa akisogea hata pasipo kunigusa. Mimi napiga kelele sana, ninaumia, nasikia maumivu. Hasa mzazi wangu alikuwa akinishika tu kusema nifanyie usafi. Huwa nilikuwa naumia sana. Ndio.
Pole sana. Kwa hiyo sasa nini kiliendelea? Walikuja wakakuchukua au ikawaje? Au mpaka sasa bado unaishi nao? Tuendelee hapo. Shika tu tuendelee. Tuendelee tu. Ilikuwaje baada ya hapo?
Baada ya hapo kuna si kati ya wale ambao nilikuwa nimejitangaza kwenye redio, kuna kijana mmoja alijitokeza kunisaidia. Aliweza kuja nyumbani, aliweza kufika nyumbani. Kati ya wale ambao waliweza kunisikia kwenye redio wakachukua namba zangu, akaniambia na Aisha, nataka nije kukutembelea nyumbani. Baadaye nikatembelewa, akanitembelea kweli huyo kaka, kaja akaniona namna nilivyo.
Endelea. Akaja akakuajia kwa kusaidia, eh?
Ndio. Yaani baada ya kukaa muda wale wakaka, yaani sio wale wakaka, baada ya kujitangaza kwenye redio, nilipojitangaza kwenye redio kuna baadhi ya watu waliochukua namba zangu, na huyo kaka ndo akaniambia anahitaji kuja kuniona. Alivyokuja kuniona kikweli alinikuta na mazingira magumu sana. Akawa anashangaa kwanza alivyofika, ndugu zangu wako busy, hawana muda na huyo mgeni. Yaani wapo. Baadaye akaniuliza, vipi unaishije hapa? Nikamwambia hamna, ndo mazingira ndo kama hayo unayoyaona. Kweli? Nikamwambia kweli. Baadaye akaniambia basi sawa, aliniletea vijuisi juisi hapo, ndio ameondoka. Lakini kuna muda, yaani kuna muda nakata tamaa kabisa, nasema ni afadhali bora ni meze hata sumu ya aina yoyote ili niweze kufa, unaona. Lakini kila nikijaribu kufanya hicho kitendo, mtoto wangu yaani hata kama alikuwa anacheza mbali, anatoka huko anakuja ananiambia mama unaniita. Kwa hiyo kile
Na alikuwa na umri gani wakati huo?
wakati huo alikuwa na miaka 5 ndio. Lakini yaani nikitaka kujaribu kunywa hiyo sumu, mtoto anakuja huko mbio anasema mama unaniita, na sijamuita. Anakuja, kwani unasikia maumivu makali? Nikamwambia Ndio nasikia maumivu makali, nikupe dawa? Naambia hapana. Basi kaa hapa kitandani tukae wote.
Mm.
Anakaa kitandani mpaka anambembeleza mpaka analala. Kwa hiyo ilikuwa ndio hivyo, lakini kila nikijaribu nashindwa.
Kwa hiyo kuna wakati ulikuwa unachukua sumu kabisa unataka unywe.
Ndio kabisa nilikuwa nafanya hivyo.
Na ulikuwa unaitoa wapi?
Nilikuwa natuma watoto. Mtu akija akinipa 5,000, 2,000, kuja kunisalimia ile ile naiweka, alafu baadaye nikiwa najisikia kula hata pipi, maana hata nilikuwa nikituma hata pipi dukani, watoto wanaitwa njoo njoo njoo, umetumwa na nani?
Mm.
Nimetumwa na dada kule ndani. Aha, kumbe ana hela, siku hiyo sili chakula. Sipewi. Ana hela anashindwa kutupa, sisi tunahangaika huko. Anashindwa kutupa hela ili tuhangaike sisi nanili tumtafutie kula. Yeye anabana hela. Yaani siku hiyo sipewi chakula. Sipewi chakula kabisa. Basi nikawa nimesikia nakisikia hivyo wanaambia mamako ametunanilia, ametugombeza. Mamako amegombeza yeye. Basi unakuta wazazi wa wale watoto wanasikia namna wanavyotukanwa na ndugu zangu. Like, wakawa wamekatazwa kabisa hata kukanyaga pale nyumbani. Wakawa yaani wamekatazwa kabisa, hata mimi nikituma hata mtu maji ya kunywa, sema sisi hatutaki, mamako anatutukana.
Mm.
Ndio.
Mhm. Ikawaje sasa baada ya hapo umejaribu kujiua mara kadha wa kadha ikashindikana. Nini ambacho uliamua sasa
Alikuja huyo kaka sasa kuja kunitembelea kwa mara nyingine, akaniambia Aisha, mimi sina uwezo wa kukusaidia kusema labda na pesa naweza nikakupeleka hospitali, hapana.
kwa mara nyingine tena? Mm. Mm.
Lakini kuna baba mmoja ambaye ni bosi wangu, nitakwenda kuongea naye, kama akiguswa na hili tatizo lako basi tumuombe Mwenyezi Mungu, kama akiguswa labda atakusaidia. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, kama wiki hivi, alikuja kichaa mmoja, kichaa kabisa. Na lakini huyo dada alikuwa ni mtu tu wa kawaida. Nasikia alikuwa na mashetani sijui akamfanya akawa kichaa. Lakini alikuja nyumbani. Alipokuja nyumbani nikamkuta peke yangu. Akaniambia pole sana. Nikamwambia asante. Hao watu wanaofanya hivi hawapo mbali, wapo kwenye familia yako. Lakini utasaidiwa na mtu ambaye hauwezi kumfahamu.
Huyo ni kichaa nakwambia hivyo.
Kichaa.
Mm.
Kichaa ndo alioniambia hivyo.
Mhm.
Kichaa kabisa, kaja na majani yake mpaka naogopa, maana amebadilika tofauti na jinsi nilivyokuwa namjua pale awali.
Mm.
Amebadilika, hana meno, hana nini, lakini amekonda, amepungua.
Mm.
Lakini ananiambia mimi ni mama fulani, lakini wanakufanyia hivyo wako ndani ya familia yako, ila utasaidiwa, utapona kabisa, utasaidiwa.
Mm. Mm.
Kaambia basi sawa, mimi nikawa nachukulia tu mzaa.
Mm.
Akanambia wakati anaondoka, nimesahau, nipe mkono wako.
Mm.
Nipe mkono wako. Akachukua mkono wangu akaa ameuchumu mkono wangu.
Mm.
Akasema mimi nakutakia kila la heri. Akawa ameondoka.
Mhm.
Alivyoondoka nikakaa ndio hiyo siku kama tatu hivi, akaja huyo kijana.
Mm. Mm. Mm.
Akaja akaniambia, bana, nimemweleza yule baba.
Mm.
Amesema kwanza kikubwa ameniambia una imani?
Mm.
Nikamwambia imani ya nini?
Mm.
Nikamwambia akaniambia imani kwamba utapona. Nikamwambia mimi na imani kwamba nitapona, maana nilikuwa sipo hivi.
Mm.
Akaniambia sawa. Akamjibu yule baba. Kumjibu yule baba akamwambia nipe namba zake.
Mm.
Ndo akapewa namba zangu.
Mhm.
Akapewa namba zangu mimi, baba ndo akaanza kuwasiliana na mimi.
Mm.
Baadaye lakini yule baba alikuwa na swali
Tusitaje tu, tuseme kwamba alikuwa anasali sehemu. Ni wapi? Ni kwa kuhani Musa? Ah, okay.
kwa kuhani Musa wakiwa Mwenge mpakani.
Ah, okay.
Ehe.
Mhm.
Yule baba alinitumia vifaa vya kiroho kwa yule kijana, ambao yule kijana ni kama kijana wake wa kazi.
Mm. Mhm. Mm.
Akaniletea nyumbani hivyo vifaa,
Mm.
nikaanza kutumia. Kwanza si mimi najipaka huku miguuni hapafanyi kazi, yani sifikii.
Mm. Mm.
Maana hata kukaa nilikuwa nashindwa, ni mtu tu wa kulala muda wote.
Mm. Mm.
Kiuno hakikai kabisa kama binadamu anavyokaa, kimekaza.
Mm. Mm.
Yaani kiwa kimekaza kabisa, siwezi kukaa.
Mm.
Baadaye sasa nafikiria nani atakayeweza kunipaka mafuta.
Mm. Mm.
Je, hii familia yangu itasemaje nimeletewa mafuta ya ajabu ajabu huku, unaona?
Mm. Mm.
Ananiambia, nikamuita mke wa mchungaji.
Mm.
Nikamueleza, nikamwambia mafuta nimeambiwa nipake.
Mm.
Akaniambia ni ya
Mm. Imetoka wapi? Ukaambia kwa kuhani Musa. Mm.
nikamwambia kipindi hiyo simjui Kuhani Musa, simjui kabisa wala jina lake kwa sijui.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, basi akaniambia ametoka kanisani.
Mm.
Akaniambia basi sawa wewe tumia, mchungaji akaniambia tumia hebu uangalie kama inakusaidia.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Je, nani atakuwa ananiwekea kwenye miguu? Maana nilielekezwa, nilipewa na karatasi namna ya kutumia na maji ya kuogea na nini na ya kunywa.
Mm. Mm. Mhm. Ehe, ikawaje?
Basi nikaa nimetumia.
Mm. Mm.
Cha kwanza nilivyotumia, nilianza kutumia kuweka kwenye vile vidonda nilivyokuwa nang'atwa na panya.
Mm.
Siku mbili zile vidonda viliacha kutoa usaha vyote.
Vyote baada ya kutumia mafuta kutoka kwa kuhani Musa.
Ndiyo, siku mbili tu siku ninavyoendelea kupaka vimekauka kabisa, vidole vyangu vikawa kawaida, vidole vikawa kawaida kabisa.
Ehe. Mm. Mm. Mhm.
Namwambia mama mchungaji ni nini? Anaambia hebu endelea kuvitumia hivi, naweza ukawa unaamka.
Mm.
Unaona sasa navyo, maana nikitumia vile vifaa hata kama tunajificha mimi na mama mchungaji.
Mm.
Unaona, anakuja kunipaka, akisikia tu kama kuna mtu anakuja anavificha, anaviweka pembeni.
Mm. Mm.
Unaona, lakini akanambia hapana, hivi vitu utakuwa unachezewa.
Mm.
Unachezewa Aisha, vitu inawezekanaje umepona siku tatu, umepona we kabisa na vidole vimekuwa kawaida.
Mm. Mm.
Nikamwambia mama mchungaji, acha tuendelee tuna. Yaani kaa tena nimepata ule moyo fulani. Kana ananiambia wewe ulikuwa unataka kujiua, lakini kumbe uponyaji wako upo kabisa.
Mm. Upo. Mm.
Lakini nikaja nikavurugwa tena baada ya kuna wachungaji walikuja kuniombea, sio mtoka kanisa gani.
Mm.
Walielekezwa kuna mgonjwa sehemu fulani amejiamka karibu mwaka mzima na zaidi.
Mm.
Wakaja kuniombea, akanishtua, kuniambia kwamba wakati wanaomba kichwani, wananiambia kichwani kwako kuna bundi.
Kuna bundi. Mhm.
Wakati wananiombea, tunaona bundi kichwani kwako.
Mm.
Wakawa wanakuja kichwani kwangu wanakemea sana.
Mhm.
Wanakemea, wanasema mbona halitaki kuondoka ili bundi? Kwa nini halitaki kuondoka?
Mhm. Mm.
Wakawa wameomba sana, wakachukua maji wakaanza kumwaga mwaga ndani, mwaga mwaga maji ya baraka, sio.